Shule za sekondari St. Matthews zinakutangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza hadi cha sita. Shule zinatoa elimu kwa mchepuo wa sayansi, sanaa na lugha. Pia wanafundisha elimu ya kompyuta, lugha ya Kichina na Kifaransa. Pia wanatoa elimu ya maisha na uchumi. Shule ina mazingira mazuri kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea. Kwa elimu, malezi, usalama bora kwa mwanafunzi wako, mlete katika shule za St. Matthews Secondary School. Shule ipo Mbagala Kongowe, barabara ya Kilwa. Ada yetu ni nafuu sana, wahi sasa upate punguzo maalum. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754 698 845 na 0677 05 82 91. St. Matthews Secondary School ni shule za tofauti.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Baba, tunapoanza maneno ya uzima, wako ambao wanasikiliza kwenye redio tokea maeneo mbalimbali ya nchi hii, na wako ambao watafuatilia masomo haya kwenye televisheni. Bwana, kila mmoja atakayefuatilia somo hili, Mungu kamuonekanie, useme naye sawasawa na neno lako. Nami najua Bwana upo uliyetuletea neno hili ili tujifunze. Na siku ya leo Bwana tufungulie milango na malango. Wako watu ambao ndoa zao zimefungwa ukazifungue. Wako watu ambao malango ya biashara yamefungwa ukayafungue. Wako watu ambao malango ya elimu yamefungwa ukayafungue. Wako watu ambao malango ya matumbo yao yamefungwa ukawafungue. Wako watu ambao malango ya huduma yao yamefungwa ukayafungue. Kila mahali ambapo kuna lango kwa ajili ya mtu huyu, naomba leo Bwana mfungue kwa jina lako Yesu. Na achilia yote mikononi mwako, ni katika jina lenye uweza na nguvu. Watu wote tuseme amen. Twende Ufunuo sura ile ya 3. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa 7 hadi ule wa 13. Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa 7 hadi ule wa 13. Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiye anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua, yeye mwenye kufungua, wala hapana afunguaye, naye afunga, wala hapana afunguaye. Na yajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nao wamelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama, nakupa walio sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako, na kujua ya kuwa nimekupenda, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu. Mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kujaribiwa iliyo tayari kuujia ulimwengu wote, Kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Naja upesi. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala atatoka umo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa jina la mji wa Mungu wangu, na huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Yeye aliye na sikio asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Watu wote tuseme amen. Kabla sijaingia kwenye mafafanuzi sana, niweke historia kidogo. Biblia inataja kanisa la Philadelphia. Hili ni miongoni mwa makanisa saba yaliyoandikwa kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na sura ya 3. Makanisa haya saba yanawakilisha vipindi saba vya kanisa. Kwa ni makanisa ya kinabii yaliyobeba ujumbe wa kinabii. Makanisa saba yanayowakilisha vipindi saba vya kanisa. Na kipindi cha kwanza cha kanisa ni kipindi cha kanisa la mitume. Kinawakilishwa na kanisa la Efeso. Kilikuwepo mwaka 33 mpaka mwaka 100 BK, yaani baada ya Kristo. Kanisa la Efeso liko nchini Uturuki. Uturuki ya sasa, zamani ilikuwa inaitwa Asia ndogo ama Asia Minor. Na mwanzilishi wa kanisa hili ni Yohana Mtakatifu. Ndiye aliyelianzisha kanisa hili maeneo ya Efeso, ambayo kwa sasa hili kanisa linapatikana nchini Uturuki ya sasa tunayoisoma. Bwana asifiwe sana. Baada ya kutokea adha na dhiki pale Yerusalemu, Biblia inasema kanisa lilitawanyika, wale mitume wakatawanyika. Kwa hiyo Yohana Mtakatifu yeye akaenda maeneo ya Efeso, wale akina Marko yeye alikwenda katika nchi ya Misri. Kwa hiyo injili ikaanza kuenea toka Yerusalemu kwenda mwisho wa nchi. Kwa wale ambao tutasafiri pamoja mwezi wa 7 mwaka huu, kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 24, tutakwenda kutembelea makanisa haya moja baada ya jingine. Kwa makanisa haya yapo na yamebeba historia ya kanisa sawasawa na neno la Mungu ambalo tunalisoma. Lakini kipindi cha pili cha kanisa kinawakilishwa na kanisa la Smyrna. Hiki ni kipindi cha mateso ya kanisa. Kipindi cha mateso ya kanisa kilikuwepo mwaka 100 mpaka mwaka 313 baada ya Kristo. Ni kipindi ambacho mitume wengi waliuawa. Mitume wa Yesu aliowaacha waliuawa, isipokuwa mmoja tu ambaye ni Yohana Mtakatifu. Yeye ndiye aliyekufa kifo cha kawaida. Lakini wote mitume wale wote wa Yesu waliuawa, waliteswa, walisulubishwa, na Wakristo wengi walisulubishwa na kuwekwa juu ya misalaba pale kwenye mlima Ararat ambako safina ya Nuhu ilitua. Na mlima Ararat uko nchi ya Uturuki ya sasa, ndiko mlima Ararat unakopatikana. Na mabaki ya safina ya Nuhu mpaka leo yapo. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Kipindi cha tatu cha kanisa kinawakilishwa na kanisa la Pergamo. Kipindi hiki ni kipindi ambacho ni kipindi cha upagani wa kanisa. Kanisa pagani kilikuwepo mwaka 313 Mpaka mwaka 590 BK. Kipindi hiki ni kipindi ambacho ukengeufu uliingia ndani ya kanisa. Upagani uliingia ndani ya kanisa. Ni kipindi ambacho Kaisari wa Rumi aitwaye Konstantini, ndio kipindi hicho hicho aliamua kuwa Mkristo. Kwa hiyo ikabidi kutengeneza kanisa mseto, lakini kipindi ambacho kilikomesha kabisa mateso ya kanisa, lakini kikaleta upagani wa kanisa. Baada ya hiyo Kaisari kukubali kuwa Mkristo, akatangaza Ukristo sasa ndiyo dini ya serikali. Kwa hiyo watu wakaamua kujiunga kwenye Ukristo ili wapate nafuu ya maisha. Waliotaka kujenga, waliotaka kwenda kusoma nchi za nje, ilibidi waingie kwenye Ukristo kwa sababu ulikuwa na maslahi. Kwa hiyo humo ndani wakaingia hata ambao hawana mpango wa kwenda mbinguni. Ndipo kanisa kachumbari kachumbari likazaliwa kipindi hiki, ukengeufu mkubwa, maibada ya ovyo ovyo yakaanza kuwemo ndani ya kanisa. Lakini kipindi hiki kilidumu miaka mingi sana mpaka kilipokuja kipindi kingine, kipindi ambacho cha maovu ya kanisa. Kwa kipindi cha maovu ya kanisa ni kipindi cha nne, kinawakilishwa na kanisa la Thiatira. Kilikuwepo mwaka 590 hadi mwaka 1800 BK, 1700 BK. Kipindi cha Thiatira kilikuwepo mpaka 1500 BK, kinawakilisha maovu ya kanisa. Tunaposema maovu ya kanisa, maana yake ni nini? Kuna kanisa takatifu na kuna kanisa ovu. Kuna kanisa takatifu, kuna kanisa ovu. Na mpaka leo kuna kanisa takatifu, lakini pia kuna kanisa ovu. Maana yake kuna Mkristo mtakatifu na pia kuna Mkristo muovu. Maana yake maovu yalihalalishwa ndani ya kanisa. Watu waovu wakapewa nafasi, wakaendeleza uovu, umafia na mambo mengine mengine yakaingia ndani ya kanisa. Kanisa likavurugika kwa kiwango kikubwa. Lakini huko nitafundisha baadaye. Kwa kipindi cha tano cha kanisa ni kipindi cha matengenezo ya kanisa. Matengenezo ya kanisa. Matengenezo ya kanisa kinawakilishwa na kanisa la Sardi. Sardi ilikuwepo mwaka 1500 mpaka 1700 BK. Sardi na yenyewe haya makanisa kama nilivyosema yako Uturuki. Kanisa hili la Sardi ndiyo kanisa ambalo matengenezo ya kanisa yalianza. Matengenezo ya kanisa yalianza. Waliinuka watu ndani ya kanisa ambao walikataa maovu, ambao walikataa upagani, wakaanza kuitetea kweli, lakini iliwagharimu maisha yao. Wengi wao waliuawa na viongozi ambao sasa kipindi hicho dini na serikali kilikuwa ni kitu kimoja. Kwa ulipokuwa unanyanyuka kukataa maovu ndani ya kanisa, maana yake ulikuwa unahatarisha maisha yako, lazima kichwa chako wakichukue. Kwa wale ambao walinusurika kipindi hiki ni kama vile Martin Luther alilindwa na mfalme wa Ujerumani. Yeye wakati wanatangaza kumuua walishindwa kumuua. Ndio maana leo kuna kanisa la Kiinjili la Kilutheri, kwa sababu Martin Luther mwanzoni alikuwa ni padri wa kanisa Katoliki, na yeye alipokataa, alipopata uvuvio injili ya neema na nini, akaanza matengenezo, wakatangaza kama muasi, wakatangaza kumuua, lakini Ujerumani ilimlinda, hakuuawa. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigeregere. Nasema mpe Bwana makofi ya shangwe na vigeregere. Kwa hawa na matengenezo walikuwemo ndani ya kanisa, lakini wakaamua kuisimamia kweli, wakahatarisha maisha yao. Wako wengi walichinjwa, sina muda wa kuyaeleza, lakini wale ambao tutakuwa pamoja kwenye safari tutakwenda kusoma hatua kwa hatua. Twende kanisa la kipindi cha sita cha kanisa ni kipindi cha umisheni wa kanisa. Kipindi cha umisheni, missionaries wanaanza kutokea watu kwenda maeneo mbalimbali kwenda kuhubiri. Kinawakilishwa na kanisa la Philadelphia ambalo tumelisoma leo. Hili kanisa la Philadelphia ni kanisa la umisheni, umisheni wa kanisa. Unaliona Bwana akulitoa dosari, aliliambia umeshika jina langu nami nakufungulia mlango ambao hapana atakayeufunga. Kanisa hili la Philadelphia ni kanisa ambalo linahubiri Injili, ni kanisa ambalo linapeleka habari njema, ni kanisa ambalo linatangaza habari za Kristo Yesu. Kanisa hili, kipindi hiki sasa cha kanisa hili, kama nilivyosema, Kilikuwepo mwaka 1700, mwaka 1700 mpaka mwaka 1900 BK. Hili kanisa ndipo lilikuwepo na ndipo waliinuka wana wahubiri mashuhuri duniani kama kina Charles Wesley, John Wesley, Hezekiah Watts, George Whitefield na Francis Asbury. Hao wote walipeleka injili kwenye maeneo mbalimbali. Kwa mfano kama Charles Wesley, yeye ndiye aliyeanzisha hili kanisa la Methodist. Kanisa la Methodist lina kuwepo kwa sababu alikuwepo Charles Wesley, yeye ndiye mwanzilishi. Lakini yeye wakati anafundisha alikuwa na madarasa madogo madogo, anawafundisha Wakristo ili waijue kweli. Kwa hiyo wakaangalia yale madarasa wakasema huyu jamaa anatumia method. Baada ya kusema anatumia method, wakaamua wale wafuasi wake, wanafunzi wake wawaite Methodist. Methodist maana yake ni zile principles alizokuwa anatumia Charles Wesley kufundisha wanafunzi kwenye madarasa madogo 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 madogo. Wale watu wakasema hawa ni watu wa Charles Wesley lakini ni wa Methodist kwa sababu wanaingia kwenye madarasa madogo madogo wanafundishwa habari ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi hiki sasa ambacho waliinuka wamishionari mbalimbali. Wengine mmesoma historia, wakina Livingstone yule alileta injili Afrika, wakina Robert Moffat walileta injili Afrika, wakina Robert Montessori walipeleka injili China, wakina William Carey walipeleka injili India. Kanisa likaweza kuenea kwa sababu ni kipindi cha umisheni wa kanisa. Philadelphia inabeba umisheni wa kanisa. Kwa ndugu zangu, hiyo ni historia fupi ambayo tunaisoma kwa habari ya Philadelphia. Philadelphia ili kanisa lipo kama nilivyosema, liko katika nchi ya Uturuki. Lakini kwa haraka haraka, kwa sababu kuna watu wengine leo ndo wanasikia mara ya kwanza. Kwa nini Uturuki? Leo Uturuki ni nchi ya Kiislamu 95%, lakini mwanzoni kabisa haikuwa hivyo, ilikuwa ni nchi ya Kikristo. Lakini Wakristo hawa walipoacha imani, walipokengeuka, walipokaribisha upagani ukaingia, wakajikuta sasa wanapoteza Ukristo wao. Wengi wakaacha imani, wengi wakalazimishwa kufanya mambo yale na yale, kanisa likapitia mateso, mwisho wake wakaacha. Lakini ukienda katika nchi ya Uturuki kuna nini cha kuweza kujifunza? Pamoja na makanisa ya saba, lakini kuna vitu vya muhimu vya kihistoria. Siku zote huwa nasema na lazima nirudie ili watu waweze kuelewa. Leo kwenye Biblia tunaposoma habari ya fimbo ya Musa iliyogawanya maji ya bahari ya Shamu, Kutoka sura ya 14, iko Mturuki mpaka leo kwenye hili makumbusho ya taifa, iko eneo moja pale Uturuki mjini linaitwa Topkapi. Mahali pale ile fimbo ya Musa imo ndani. Lakini pale pale Topkapi kwenye makumbusho ya taifa katika mji wa Istanbul kuna kichwa cha Yohana Mbatizaji. Wale wasomaji wa Biblia wanafahamu Yohana akufa, Yohana aliuawa, alikatwa kichwa, na ile zawadi ya kichwa akapewa mtoto wa Herode. Alipocheza kwenye birthday ya baba yake, yule jamaa alikuwa Yohana Mbatizaji kipindi hicho yuko gerezani, alikuwa amemkemea Herode kwa habari ya mke wa kaka yake aliyekuwa amemchukua. Kwa sababu ya zile hasira akamtupa ndani. Na yule mama wakati binti yake anacheza kwenye birthday akajua huyo nabii mtu wa Mungu ambaye anataka mimi niachike, ngoja nitie sumu. Wakati baba kafurahi, anamwambia sasa mwanangu, niko tayari kupa nusu ya ufalme, dogo unataka nini? Akaenda kumuuliza mama. Mama akamwambia kichwa cha Yohana Mbatizaji. Yule dogo akapewa, wakamkata Yohana gerezani, wakasafisha, kausha kile kichwa, wakaleta, wakamkabidhi mtoto kwenye kombe, akampelekea mama yake. Kwa hiyo kichwa cha Yohana Mbatizaji mpaka leo kipo, chanzo chake ndicho hicho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani ya ile makumbusho ya taifa kuna upanga wa Daudi uliomuua Goliath, ama upanga wa Goliath, kwa sababu Daudi hakuwa na upanga, upanga ni wa Goliath. Ile fumo unayoisoma Samueli wa kwanza sura ile ya 17, unaliona fumo lile fumo. Daudi alipompiga Goliath kwa jiwe, akachukua ile fumo yake, akachukua ule upanga wake. Sasa ule upanga mpaka leo upo katika nchi ile ya Uturuki. Bwana asifiwe. Lakini kitu kingine cha ajabu kilichoko pale ni mkono wa Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu, ukisoma historia, walijaribu kumuua ikashindikana.
Walijaribu kumuua ikashindikana. Wakamtupa kwenye mapipa ya mafuta, hakuungua. Wakamtupa kwenye lami, hakuungua. Wakampeleka kwenye kisiwa cha Patmo, hakufa. Mwisho wakaamua kumkata mkono. Walipomkata mkono, kesho yake wakakuta mkono umemea mwingine. Wakasema haya ni maajabu. Ule mkono wake wakauweka kwenye makumbusho, wakaukausha. Bwana asifiwe sana. Kwa ukiingia pale na ule mkono wa Yohana upo. Lakini kitu kikubwa na cha msingi, kanisa tunaposoma lina historia, lakini wajenzi wakubwa wa maeneo yale ambayo yamebeba historia ya kanisa ni watu ambao wa kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki chini ya Konstantino walijenga maeneo mengi. Kwa hiyo ukienda Yerusalemu, karibu maeneo yote kumejengwa makanisa yale ya Roman Catholic, kwa sababu kipindi hicho Roman Empire, dola ya Rumi ndiyo ilikuwa inatawala dunia. Yesu amezaliwa, Kaisari Augustus ambaye ni Kaisari wa kwanza ndiye aliyetoa oda watu wakahesabiwe, na Yesu akaenda kuhesabiwa kule Bethlehem. Haleluya. Kwa hapa unaweza ukajifunza na ukaelewa nini tunachokisema. Kwa hiyo makanisa yale yamejengwa, lakini leo ukienda katika nchi ya Uturuki yale makanisa makubwa yamegeuzwa kuwa misikiti. Niliwaeleza na nitaeleza tena kwa sababu ni vipindi endelevu. Unaweza ukaona pale ukienda Uturuki mjini kuna kanisa linaitwa Hagia Sophia. Kanisa kubwa. Nikisema Hagia Sophia maana yake ni hekima ya Agai, Hagia Sophia. Pale ukienda pale lile kanisa leo limegeuzwa kuwa msikiti, ndani watu wanaswali. Kuna kanisa lingine la kubeba watu kama 10,000. Leo linaitwa msikiti wa Buruu, lakini ukiingia ndani unakuta zile icon, zile alama za kanisa Katoliki zimo ndani, lakini humo ndani ni msikiti. Kuna msikiti, kuna kanisa lingine linaitwa Hagia Irene, na lenyewe hilo hilo limegeuzwa kuwa msikiti. Kwa kuna maeneo mengi sasa, kwa sababu ya kanisa kuondoka na kuondolewa eneo lake, yamejikuta sasa yamegeuzwa kuwa kitu kingine. Bwana asifiwe. Hiyo ni historia fupi, naomba tumpe Bwana makofi ya shangwe na vigeregere kabisa. Kwa mahali hapa ninapoeleza kwa habari ya kanisa la Philadelphia, kwa habari ya kazi ya Mungu inayoendelea, hili kanisa la Bwana Mungu analiambia, nimekufungulia mlango, mlango, mlango. Anasema kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia, andika haya ndiye anenayo yeye aliye mtakatifu wa kweli, yeye aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afunguaye, naye mwenye kufunga wala hapana atakayefunga. Kwa hapa leo ninataka tuangalie yako mambo ambayo tunaweza kujifunza nje ya kihistoria. Narudia tena, nasema kuna mambo ambayo tunaweza kujifunza nje ya kihistoria. Ukitaka Mungu hakufungulie milango ambayo hapana awezaye kufunga, ziko misingi kama 12 ambayo nitaipitia haraka haraka. Nitaipitia haraka haraka kabla sijakupa funguo 7 ambazo zitakufanya wewe ufungue kile unachotaka kufungua na ufunge kile unachotaka kufunga. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Mkristo unapookoka, wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni mtu uliyelibeba kusudi la Mungu. Wewe ni mtu uliyebeba baraka za Mungu. Wewe uliyebeba baraka na mamlaka ya kimungu. Na kama una mamlaka ya kimungu umeibeba, ni lazima uelewe ulichokibeba kina maana gani. Injili ya Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 12, Biblia inasema wote waliompokea Yesu wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Maana yake wewe umefanyika kuwa mwana wa Mungu, na kama ni mwana wa Mungu kuna kitu ndani Mungu amekiweka kwenye maisha yako. Lakini watu wengi wanatembea kwenye vifungo kwa sababu hawana funguo kwenye maisha yao, hawana funguo kwenye ndoa zao, hawana funguo kwenye maisha yao, hawana funguo kwenye elimu zao, hawana funguo kwa watoto wao, hawana funguo kwenye maisha yao. Matokeo yake vifungo vinaendelea Japo wapo kanisani, japo wanamwabudu Mungu, lakini vifungo haviwezi kuondoka kwa sababu wewe ni Mkristo. Vifungo vitaondoka pale utakapouona ufunguo. Isaya 22:22 anasema, na ufunguo wa nyumba ya Daudi, na ufunguo wa nyumba yako, na ufunguo wa biashara yako, na ufunguo wa watoto wako, na ufunguo wa familia yako, na ufunguo wa ofisi yako, na ufunguo wa huduma yako, na ufunguo wa familia yako, nimeuweka begani mwako, nao utafungua, hapana atakayefunga, nao utafunga, hapana atakayefungua. Kumbe tunazo funguo ambazo ni lazima kila mmoja apate kuwa nazo, kwa sababu Yesu Kristo yeye ndiye ufunguo unaoweza kufungua na mtu asifunge. Nenda Yohana, nenda Mathayo sura ya 16. Mathayo sura ya 16 ule mstari wa 18 na 19. Akawaambia akina Petro, wewe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Na anamwambia Petro, nakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Mama, baba, jioni ya leo pewa funguo za ufalme wa mbinguni kwa ajili ya maisha yako. Pokea ufunguo. Aliyelala kalala. Nasema kwa ajili ya maisha yako pokea funguo za ufalme wa Mungu. Bwana anamwambia Petro, wewe hautaendelea kuwa dhaifu, wewe hautaendelea kuwa mgonjwa, wewe hautaendelea kuwa mvuvi, wewe hautaendelea kuwa kitu kisichokuwa cha maana. Nami nakupa funguo. Nami nimemuomba Bwana jioni ya leo atupe funguo kwenye maisha yako, akupe funguo kwenye maisha yako. Narudia, Bwana akupe funguo kwenye maisha yako. Wewe usiye na funguo, Bwana akupe funguo. Sasa lazima uangalie funguo hizo ni nini. Mungu anaposema funguo ana maana gani? Ni kitu gani ambacho Mkristo akiwa nacho anaweza akafungua, anaweza akafungua, anaweza akafungua, na wale wanaotaka kufunga wasifunge. Hapo ni lazima uelewe. Unaweza ukasema kwamba sihitaji funguo. Kasome Wakorinto wa kwanza sura ile ya 16 ule mstari wa 9, anasema nimefunguliwa mlango mkubwa sana, lakini wako wengi wanipingao. Unapopitia upinzani, wewe ufanye nini ili upinzani uweze kuvuka? Lazima uwe na funguo. Na jioni ya leo nataka nikupe funguo 7 kabla ya mambo mengine hayajaendelea. Andika ufunguo wa kwanza utakaofanya wewe na mimi tuweze kufungua malango na milango. Unaitwa neno la Mungu, unaitwa neno la Mungu, unaitwa neno la Mungu. Neno likiwa ndani mwako, neno likiwa ndani mwako, neno likiwa ndani mwako, kila kitu kinakwenda kufunguka. Biblia inasema katika ile Yohana sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5, anasema hapo mwanzo kulikuwepo neno, hapo mwanzo kulikuwepo neno, hapo mwanzo kulikuwepo neno. Mwanzo wa nini? Mwanzo wa maisha yako. Mwanzo wa nini? Mwanzo wa maisha yako. Unahitaji neno litakaloongoza maisha yako. Unahitaji neno litakalofungua elimu yako. Unahitaji neno litakalofungua ndoa yako. Unahitaji neno litakalokuondoa kwenye mkwamo kwenda sehemu nyingine. Ndio maana sasa ukisoma Biblia katika Injili ya Yohana sura ile ya 5, sura ya 5, sura ya 5, sura ya 5, Injili ya Yohana sura ile ya 5, Biblia inasema kuanzia mstari wa kwanza, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, na ina matao matano, na ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa, jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwepo na mtu ambaye amekuwa wezi, muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani, mimi sina mtu wa Fanya kuwa mzima. Mimi sina mtu wa kunisaidia kwenye biashara. Mimi sina mtu wa kunipa mtaji. Mimi sina mtu wa kunioa. Mimi sina mtu wa kuoa. Mimi sina mtu wa kuniongoza. Mimi sina mtu wa kunishika mkono. Jioni ya leo nikutie moyo. Yuko mtu mbele yako anaitwa Yesu Kristo. Yeye ajua shida yako, yeye ajua tabu yako, yeye ajua dhiki zako. Nataka nihubirie walio hai. Nasema leo yuko Yesu mbele yako. Yuko Yesu mbele yako. Inawezekana una mtu, lakini leo natangaza yuko mtu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigeregere. Mahali hapa huyu mtu anasema sina mtu. Yesu akamwambia yule mgonjwa anayesema sina mtu, Yesu akamwambia simama, jitwike godoro lako uende. Hilo ni neno. Nasema hilo ni neno. Huyu mgonjwa amekaa miaka 38. Na mahali hapa ambapo wapo Yerusalemu pana historia yake. Hapa ndipo nyumbani kwa mama yake Mariam anaitwa Ana. Kwa eneo hili ndiko Mariam mama yake Yesu alikaa. Na mahali hapa tukienda Yerusalemu, tukaingia ndani ya mji, lazima tuingie eneo hili la Bethesda. Hili eneo mpaka leo limetunzwa, liko mahali pale, na pembeni mwake limejengwa kanisa Katoliki, ambako chini yako ukiingia kuna nyumba ambako Bikira Maria alizaliwa na kulelewa mahali pale. Kwa hili kanisa lipo na haya matao matano yapo, yamebaki kama historia kwa sababu kuna muujiza ulitendeka. Kwa mwezi wa saba atakaposafiri, wale ambao tutasafiri nao kwenda Yerusalemu, kwenda Israeli na maeneo mengine, tutafika na eneo hili, tutaingia ndani ya mji wa Yerusalemu. Bwana asifiwe. Kipindi kile cha Waislamu walipokuwa wameteka mji wa Yerusalemu miaka hiyo, kipindi cha Ottoman Empire, hili eneo hawakuliharibu. Hawakuliharibu kwa sababu na wenyewe kwenye Qur'ani kuna mtu anaitwa Isa bin Mariam ambao wao wanaamini ni Yesu. Kwa wakasema hapa ni nyumbani kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa mahali pale hawakuliharibu, japo waliputa kanisa, kwa hiyo wakaligeuza lile kanisa kuwa madrasa, wakawa wanafundisha watu elimu ya Kiislamu, lakini eneo liko mpaka leo alikuharibiwa. Kwa karibu maeneo yote ambaye alikuwa anamuhusu Yesu, hata walipokuja Waislamu hawakuiharibu, kwa sababu na wenyewe wanaamini Yesu ndiye Isa. Sijajua kama Yesu ndiye Isa, lakini wao wanaamini Yesu ndiye Isa bin Mariam. Halo, makofi ya shangwe. Kwa mahali hapa Yesu akafika. Biblia inasema kulikuwepo na jamii kubwa ya wagonjwa, watu wenye imani ya kuponywa, wanakwenda mahali ambapo wameambiwa kuna uponyaji unapatikana. Halo, Biblia inasema wakakaa pale kwa imani, wakakaa pale kwa matumaini, wakisubiria kupona. Biblia inasema kulikuwepo na viwete, kulikuwepo na vipofu. Halo, anasema kulikuwepo na watu waliopooza. Unaweza ukawa na macho lakini ni kipofu. Biblia inasema wana macho ya kuona hawaoni. Kuna watu kwenye maisha hamuoni chochote. Na jioni ya leo Bwana amelileta neno liondoe upofu kwenye macho yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Ona fursa, ona baraka, ona vya kuona. Kuna watu kwenye maisha tangu wazaliwe wametafuta pesa, wametafuta maisha na wajaona. Jioni ya leo Bwana hakuonyeshe wapi uwekeze, wapi ulime, wapi ufugie, wapi ujenge, macho yako yatiwe nuru. Anasema kulikuwepo na watu wengine ni viwete.
Maana yake unaweza ukawa Mkristo, lakini ukawa Mkristo kiwete. Wenzako wanasoma, wewe usomi, ni kiwete. Wenzako wanafanya biashara, wewe biashara imegoma, ni kiwete. Wenzako wanaolewa, wewe miguu ya kwenda kwenye ndoa una, ni kiwete. Wenzako wanafanya yale na yale, lakini watu wamekuwetesha. Biblia inasema yeye aliye kiwete leo miguu yake itiwe nguvu. Sema amen. Unatamani uende, lakini hatua zako zimeshikiliwa, hatua zako zimezuiliwa. Leo nahitaji neno litakalofanya wewe uende. Halo. Kuna watu kwenye Biblia unamuona anasema alikuwa kiwete, lakini Biblia inasema kuna wengine walikuwa wamepooza, wana polio kwenye mikono. Kila wanajaribu kuishika kinapooza, kila wanachojaribu kuwekeza kinapooza, kila wanachojaribu kulima kinapooza. Roho ya kufa kufa, roho ya kuzama pooza inawakilisha kupooza, kupozeshwa, kupozeshwa. Ulikuwa mwana maombi umepoozeshwa, ulikuwa na karama umepoozeshwa, ulikuwa champion wa biashara, leo una biashara yote umepoozeshwa. Leo Bwana akuondolee mapooza, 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 mapooza yasiwe kwenye mikono yako, sawa sawa na Wafalme sura ya pili, Wafalme wa pili sura ya pili mstari wa 19 hadi wa 22. Bwana aondoe mapooza kwenye maisha yako. Kwa Yesu akafika pale akamkuta huyu mgonjwa miaka 38 amelala, miaka 38 haendi kokote, miaka 38 hawezi kufuga, miaka 38 yuko pale pale, 38 miaka. Na wewe jiulize, una miaka 30 na ngapi? Umefanya nini kwenye maisha yako? Umefanya nini kwa Bwana? Miaka yako uliyoishi, je, ni miaka ambayo imepoozeshwa? Ni miaka ambayo unaendelea mbele? Ni miaka ambayo una growth, unaendelea? Kwa huyu dada akawa na shida, huyu dada ana taabu, ni kiwete, hawezi kwenda. Huyu baba miaka 38 amelala. Mtu anaitwa mtu. Wangapi ni watu hapa? Kuna wengine sio watu. Narudia maneno hapa. Na hapo palikuwa na mtu. Wangapi ni mtu ambaye amekuwa hawezi chochote muda wa miaka 38. Haleluya. Kwa miaka 38 huyu mtu hawezi chochote. Miaka 38 ni umri wa mtu. Wenzake wananyanyuka wanakwenda kwenye kilimo, yeye hawezi chochote. Wenzake wanajenga, yeye hawezi chochote. Aliyosoma nao wana maendeleo, yeye hawezi chochote. Jioni ya leo Bwana wa mabwana anataka uyaweze yote katika yeye, anakwenda kutia nguvu. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Kwa kanisa la Philadelphia, Bwana analiambia nitakufungulia mlango ambao hapana atakayeufunga. Kwa na wewe usiyeweza, leo Bwana hakufungulie mlango wa kuyaweza yote, wa kuyaweza yote, wa kuyaweza yote, na asiwepo wa kuyafunga. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Wewe usiyeweza, mwaka huu Bwana akuwezeshe. Kama unaamini sema amina kwa jina la Yesu. Biblia mahali hapa inasema waziwazi, yule mgonjwa anamuona Yesu kama mtu wa kawaida, wala kujua ni Yesu mtenda miujiza. Akamwambia, mimi sina mtu, sina mtu wa kunisaidia, sina mtu wa kunifanya nitoke hapa. Yesu akamwambia, nikusomee vizuri. Yesu akamwambia, maana yake akatamka neno. Fungua kwanza ni neno. Akamwambia yule mgonjwa, simama.
Haleluya. Nami nakwambia leo, simama kwa jina la Yesu. Hujawahi kwenda, simama. Hujawahi kusimama, hujawahi kutembea, hujawahi kufanya biashara, hujawahi kufuga, hujawahi kujenga. Mwaka huu simama ukajenge, simama ukajenge, simama ukasomeshe, simama ukaendelee, simama ukahubiri, simama ukaimbe, simama. Kuna wakati unahitaji kusimama. Bwana aisimamishe miguu yako. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Akamwambia simama uende. Neno. Kwa miaka 38 hajawahi kuambiwa asimame. Lakini Yesu amelibeba neno, anasema akamwambia simama, na yule mgonjwa mara yule mtu akawa mzima. Na jioni ya leo naiona ndoa yako inakwenda kusimama, naiona biashara yako inakwenda kusimama, naona watoto wako wanapokea uzima, wanapokea uzima. Waliokuketisha chini wataketi wao wakati wewe unasimama. Mwaka wako wa kusonga mbele, mwaka wako wa kuendelea, mwaka wako wa kibali, mwaka wako wa kuwashinda maadui zako sawa sawa na neno la Mungu. Wakristo wengi wanakata tamaa kwa sababu ufunguo wa neno wameuweka pembeni. Lazima kwenye Biblia uwe na neno linalohusu maisha yako ya kila siku. Kama unataka kujenga, kuna neno la kujenga. Kama unataka kufuga, kuna neno linalohusu ufugaji. Kama unataka kuolewa, kuna neno linalohusu mlango wa kuolewa. Kama unataka watoto, kuna neno linahusu mlango wa watoto. Kama unataka kuwa mtumishi kama mimi, kuna neno linalohusu utumishi wa namna hiyo. Kwa wewe ukikataa kusoma Biblia, ukakataa kutafuta neno, utaebeba maneno ya watu, utaumia. Neno la Bwana likanijia na kusema, ondoka. Neno. Haleluya. Nenda Yeremia sura ya kwanza. Yeremia anamwambia Mungu, mimi ni mtoto mdogo, siwezi kusema, siwezi kusema kwa habari ya umri, mimi ni mdogo. Maana yake anaangalia, Bwana anamuita, anamwambia wewe ni nabii, nenda sasa, nenda sasa, nenda sasa ukaseme. Akasema Mungu. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 6. Biblia inasema mstari wa 6, kitabu cha Yeremia kwanza mstari wa 4, anasema neno la Bwana lilinijia kusema, ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, tazama siwezi kusema, tazama siwezi kusema. Kuna jambo mama huliwezi kama Yeremia alivyokuwa hawezi. Kuna mambo baba huyawezi kama ambavyo Yeremia alikuwa hawezi. Lakini Bwana anasema analituma neno. Akasema, ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia usiseme. Kuna maneno mengine unajisemesha leo, Bwana hataki uendelee kuyasema. Sema sawasawa na neno la Mungu, sema sawasawa na Mungu anavyokuona, sema sawasawa na Mungu alivyokuita. Narudia maneno haya, nataka kila mmoja aseme amina. Usiseme. Kuna watu umejiua kwa maneno. Kuna watu hapa wana maneno wanajiita siyawezi. Shida, mi mtu wa shida, mi maskini, mi mtu wa taabu, mimi kajampa nani? Hacha watu wakuite hivyo, lakini wewe usikubaliane na watu. Sema sawasawa na Mungu anavyotaka useme. Narudia Kiswahili, asiyepunga mkono na hasara. Nasema sema sawasawa na Mungu anavyotaka useme. Ndio maana ya kuokoka. Tunaelewana Kiswahili? Bwana anasema usiseme. Kuna maneno wewe unasema, lakini leo acha kuyasema. Hata mtaa mzima wanakusema hivyo, wewe sema kivingine vingine, sema kivingine vingine, sema kimbingu mbingu, sema kimungu mungu, sema kimbingu mbingu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Unanielewa? Yeremia anaambiwa usiseme, usiseme. Narudia tena, usiseme mimi ni mgonjwa, usiseme mimi ni maskini, usiseme mimi sitainuka, usiseme mimi sitazaa, usiseme mimi sitaolewa, usiseme hivyo, usiseme. Yeremia anaambiwa usiseme. Nami nakwambia usiseme. Unasemaga nini wewe? Kwa kuna mambo lazima uyaondoe. Kuna mambo lazima uyafute. Kuna mambo lazima uyabatilishe. Kuna mambo watu wanakusemaje? Wewe unajisemaje? Andika, watu wananisemaje na mimi najisemaje? Shida haiko mbinguni. Mithali 18:20-21, Bwana anasema mtu atajazwa maneno ya kinywa chake, hatashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wale waupendao watakula matunda yake. Kwa lazima uelewe ufunguo wa baraka upo kwenye kinywa chako. Unasemaje mama? Baraka za maisha yako haziko kwenye koti la mchungaji wala kwenye mikoti ya mtu yote. Baraka za Mungu zipo kwenye kinywa chako. Unasemaje kuhusu maisha yako? Bwana anasema nimekupa mlango uliofunguliwa, na ule mlango sio ambao, ni mlango ndani ya neno. Lakini kama ukidanganywa, ukaliweka neno pembeni, ukabeba vitu vya kufunguliwa, si upako, si maji, si takataka gani, wafa. Kiwete huyu, mgonjwa huyu, Yesu akamwambia uwe mzima, ni neno. Naye lile neno likamnyanyua. Na inasema neno la leo likunyanyue. Nasema neno la leo likunyanyue. Mimi ni binti, nimefikia umri, nataka kuolewa, lakini sichumbiwi, sipati mchumba. Natafuta Biblia inasemaje? Biblia inasema si vema huyu dada, huyu kaka haye peke yake. Basi nami namwambia Bwana, ulisema si vema niwe peke yangu, utanifanyia mtu. Baba, naomba unifanyie mtu. Baba, naomba unifungulie mlango, nami niwe na mtu wa kufanana mimi, wa kunioa, wa kuoa. Unaolewa. Kuna maneno lazima uyatafute. Nataka kufanya biashara, neno la Mungu linasemaje kuhusu biashara? Unaenda Kumbukumbu la Torati 28. Kuna mlango wa biashara pale, mstari wa kwanza hadi wa 13. Mlango umefunguliwa Philadelphia, mlango umefunguliwa City Center, mlango umefunguliwa Dar es Salaam, mlango umefunguliwa kwako. Bwana anataja milango ndani ya neno lake, anasema nitakubariki shambani. Kumbe mimi nataka kubarikiwa, natafuta shamba liko wapi, naenda ndiko kuna mlango wangu. Bwana anasema nitabariki zizi langu. Mimi nataka kufuga. Kwa Bwana amesema mlango wa yeye kubariki ni kwenye zizi. Unaenda zizini, kwenye zizi ndipo baraka yako ipo. Bwana anasema nitakubariki mjini. Mjini kuna wafanyakazi, mjini kuna wafanyabiashara, wazururaji, Biblia haiwatambui, na mama wa nyumbani.
Unapokwenda mjini, kuna baraka yako mjini. Chagua mawili, ufanye biashara ama uwe mfanyakazi. Nje ya hapo, huyu Mungu wa mbinguni hutamuona. Bwana sema nitakubariki shambani. Shambani kuna mkulima, shambani kuna mfugaji. Anayelala kipindi cha kulima, kipindi cha kulima, siku ya mavuno atalia hana kitu. Kwa Biblia inaonya habari ya watu wanaotarajia baraka wakati hawana mashamba. Watu wanaotarajia baraka wakati hawana maduka. Watu wanaotarajia baraka wakati hawafanyi kazi za mikono. Mungu anasema nitabariki chombo chako cha kukandia. Unakanda chapati, unakanda mandazi, ni mlango wako. Sema amina rafiki yangu. Neno linasemaje? Lakini wewe ukianza kulaani chapati zako, ukasema chapati chapati hizi si nitatoka lini? Kuna wengine zimewatoa. Nasema kuna wengine zimewatoa. Niliwahi kuwaeleza miaka ya zamani pale kwenye wilaya yetu, tulikuwa na mama mmoja kwa sababu anapika vitumbua, jina lake likafutika, akawa anaitwa Mama Kitumbua. Mwaka jana nilienda nyumbani pale wilayani, nilipofika, Mama Kitumbua yupo? Wakaniambia yupo, sasa hivi ni mzee Mama Fatuma pale Muleba mjini. Lakini mimi namfahamu Mama Kitumbua tangu mwaka 1980. Anapika vitumbua Mama Fatuma. Halo. Kwa ujuzi akaniambia, mimi nimeuliza Mama Kitumbua, Mama Fatu yupo sasa hivi ni mzee. Ni kweli lazima awe mzee. Bwana asifiwe. Lakini kwa nini aitwe Mama Kitumbua? Ni kwa sababu vitumbua ndiyo biashara yake, na wilaya nzima tunaenda kwa Mama Kitumbua kununua vitumbua. Watengeneza vitumbua dogo dogo walikuwepo, lakini hawakuwa na jina. Na leo Bwana akupe jina kutokana na biashara yako, kutokana na biashara yako. Watu waseme tunakwenda kwa Katunzi. Bwana akupe jina. Kwenye mlango huo kuna baraka. Nimekufungulia mlango mkubwa, hapana atakayeufunga. Mlango wako unauona? Mlango wako unauona? Kuna watu wameacha milango yao, wanavamia milango ya wengine. Unaweza ukaniona niko hapa nahubiri, ukasema na mimi ngoja nianzishe kanisa. Wafa. Sio kila aliyeanzisha kanisa alipata kile anachokitarajia kule. Je, huo ni mlango wako? Unaweza ukaanzisha kanisa, unatarajia utapata sadaka, sadaka zikakosekana, utafanyaje? Utauza maji wewe. Mlango umefungwa, unaweka kikapu, hakuna kinachoingia mle ndani. Inabidi na wewe uanze kufanya pacha pacha pu. Unakuwa mganga, lakini umebeba msalaba, bonge la mganga. Kwa hao wote wanaouza maji, mafuta, hao wote ni waganga tu. Biblia inasema upako haujawahi kuuzwa. Huu ni uchawi wa kina Yesu. Alipoona watu wanajaza Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono, naye akasema naomba na mimi niuzie nikawekee watu mikono, niwe napiga nondo, niwe napiga hela. Hujasoma Biblia wewe? Hujamsoma Baba Yesu? Elima mchawi. Bwana asifiwe. Anataka kununua. Ngoja tupasome, sio kasema mchungaji, vipi bwana? Twende Matendo ya Mitume. Bwana asifiwe. Matendo ya Mitume 8, tufungue Matendo ya Mitume 8 na mstari wa 9. Haleluya. Sema amen. Biblia inasema na mtu mmoja jina lake Simoni. Ana jina huyu. Hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, mturutumbi huyu. Akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza kwa uchawi wake, tangu mdogo hata mkubwa. Wakati hata hakuna anayekusikiliza mpaka nyumbani kwako. Wakasema mtu huyu ni uweza wa Mungu. Yaani ule uchawi, watu wakasema huyu ana uwezo wa Mungu mkuu. Kwa hiyo mji ukataharuki, watu wakamiminika Kwenda kwa Simoni mchawi kwa sababu anafanya miujiza, na wasema miujiza hii ni ya Mungu, tena Mungu mkuu. Mstari wa 11. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa iliyotendeka. Mpe Bwana makofi kwanza, mchawi mwenyewe kaokoka. Mstari wa 18. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono. Matendo ya Mitume 10 mstari wa 8 18. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa nguvu za Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono na mitume, akataka kuwapa fedha. Kwa hapa tunaona Yesu anasema weka mikono watu wajazwe. Simoni anasema huu ni uzembe, ngoja ninunue ka anointing. Anasema nipeni mimi huo uwezo. Mstari wa 19, nipeni, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekewa mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali, fedha yako na ipotelee mbali, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa unadhania kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Kwa karama ya Mungu, uponyaji wa kimungu hauuzwi. Popote ambako kunafanyika biashara ya kuuzia upako, huo ni uchawi mamboleo. Petro mtume akamkemea kwamba wadhani ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Wewe leo ni nani amekuroga? Unanunua mafuta, unanunua vitambaa, unanunua sabuni, unanunua maji. Wewe unasoma Biblia gani? Ninaongea na kanisa, mnasoma Biblia gani? Kama hawa wakina Petro walikataa kuchukua pesa za watu wanaotaka vya kununua kanisani, wewe unauzaje? Karama haiuzwi, uponyaji hauuzwi, uokovu hauuzwi, hakuna cha kununua. Ndio maana tunakufundisha sadaka, ukitaka kutoa toa, usipotaka kaa nazo. Akamwambia huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako sio mnyoofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu. Na nyinyi mnaonunua maji, mafuta, mabangili, tubia uovu wenu. Narudia tena, tubia uovu wenu. Sio kila msalaba ni msalaba. Pale kwenye Goligota kulikuwa misalaba mitatu. Msalaba wa Bwana Yesu wa katikati, pembeni kuna msalaba wa mwizi, na huko na msalaba wa mnyang'anyi. Wewe umefuata msalaba gani? Ndio maana unanyang'anywa. Utaambiwa ili ukombolewe leta kiwanja, utaambiwa ili ukombolewe leta nyumba. Huo ni msalaba wa mnyang'anyi. Msalaba wa Bwana tumepewa bure, tunatoa bure. Lakini leo taria, nimenyang'anywa gari, nimenyang'anywa uwanja. Wajinga ndio waliwao. Neno likusaidie. Petro anamwambia tubia uovu wako, ukamuombe Bwana ili kama yamkini akusamee fikra hii ya moyo wako, kununua fikra mbovu ile. Kwa maana na kuona hu katika uchungu na kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Simoni akajibu akasema, niombeeni nyinyi kwa Bwana yasinifike mambo haya mliyosema hata moja. Bwana asifiwe. Anaomba rehema. Leo Mkristo wa Mungu, mwana wa Mungu, unaacha kanisa. Tunaacha kuendea msalaba. Tunawaendea watu watuuzie upako. Kisa umeona Nigeria wanapona. Unakwenda unanunua, unaemka emka, unaona kabisa hapa nimesikia kabisa nilipokunywa tumbo limecheza. So what?
Ni lazima Mkristo urudi kwenye neno. Aha, mchungaji, kwa nini haya mambo Mungu ameyaruhusu? Soma Kumbukumbu la Torati 13:1-13. Bwana anasema akizuka nabii au mwotaji wa ndoto akatoa ishara na ishara ikatukia kama alivyosema, atakapokuambia njoo tumwabudu Mungu mwingine, kataa. Maana Bwana yu wajaribu ili aone kama mnampenda kwa moyo wenu wote. Huo ndio mtihani wako. Mambo yako yanapokwama utaenda kwa mganga? Mambo yako yanapokwama utaenda kuroga? Mambo yako yanapokwama utaenda kupiga ramli? Utaenda kununua mafuta? Utaenda kuchukua maji? Hapana. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, haishi kwa mbwembwe. Kwa huyu mgonjwa akabeba godoro kwa sababu tayari anauona ufunguo, anauona mlango wa kutoka kwenye mateso. Aliponyanyuka mguu wa kwanza ukakubali, mguu wa pili ukakubali, akaanza kutembea amebeba godoro. Biblia ukisoma pale chini Yohana sura ya 5, wale jamaa washikadini walipomuona wakamwambia, we, leo ni Sabato, weka godoro chini. Akamwambia, tulia, aliyeniambia niwe mzima leo ndiye ameniambia nibebe godoro, sitaacha kumsikiliza Yesu. Na jioni ya leo mama, hata ukipingwa kwa habari ya wokovu, endelea na Yesu wako, endelea na Yesu wako. Aliyekufanya uwe mzima ni Yesu wa Nazareti. Usijitie chini ya mtu yoyote, jitie chini ya mamlaka ya Bwana. Kama unanielewa sema amina, rafiki yangu. Ufunguo wa pili, imani. Unatakiwa mtu wa Mungu, ili mlango wako ufunguliwe, uwe na imani thabiti. Imani. Waibrania 11 mstari wa kwanza wanasema imani ni kuwa na hakika. Maana yake kwenye maisha yetu hatujengi imani kwenye vitu vya kupita, tunajenga imani kwenye neno la Mungu ambalo halipiti. Warumi 10:17. Imani chanzo chake ni kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo. Ndiyo maana huwezi ukawa na imani kama we ni mtu wa kusikiliza maneno ya watu. Sikiliza neno la Mungu. Imani inafungua mlango wa wewe kuyaendea yale unayoyatarajia katika Mungu. Umesoma, Bwana anasema nitabariki kazi yako utakayoweka mikono. Kasema mimi naenda kuanzisha kazi sawa sawa na neno la Mungu, nahitaji imani kumuenda kuanza kazi. Kwa habari ya maneno, kuna watu wanatembea na maneno, wameandika mengi mpaka kwenye milango na kwenye magari. Nabandika neno hapa, neno pale, sawa, ni vizuri, lakini unaishi neno? Haleluya. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Kwa hapa tunaona ili neno litende kazi lazima liende na imani. Chanzo cha imani ni neno. Kwa imani ni mlango usioweza kufungwa. Danieli sura ya 3. Andika Danieli sura ya 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 30. Mahali pale unaona akina Shadraka, Meshaki na Abednego, vijana watatu wenye imani. Mfalme Nebukadneza anasimamisha sanamu ya dhahabu, anasema watu wote watakaposikia ngoma, santuri, zeze na filimbi wapige magoti wainame. Biblia inasema walikuwepo hawa watatu hawa, waligoma. Wakamwambia mfalme, sisi tunaye Mungu, Mungu wetu sio sanamu, hatuwezi kuabudu miungu yako sisi. Biblia inasema mfalme akaghadhibika, Akawauliza, je, ni kwa maksudi nyinyi akina Shadraka, nyinyi akina Meshaki mnakataa kuitumikia miungu yangu? Hello. Kumbuka hawa ni wakuu wa wilaya, wana madaraka ambayo wamepewa na mfalme Nebukadneza, wako tayari kupoteza madaraka kwa sababu ya kuilinda imani. Imani inalindwa. Imani haina compromise. Imani haina mbadala. Wakina Shadraka, Meshaki na Abednego wakamwambia mfalme, sisi hatuwezi kuitumikia sanamu yako na miungu yako. Mfalme akaghadhibika, akaiongeza ile tanuru ya moto mara kuliko kawaida yake. Biblia inasema wakawakamata wale Shadraka, Meshaki na Abednego, mashujaa wa Nebukadneza, wakawatupa kwenye moto, tanuru la moto. Ndani ya moyo wao wana imani, nijapopita katika moto sitateketea, nijapopita katika maji mengi hayataniangamiza. Oh, sema amina rafiki yangu. Neno linasema wanakutana na moto, ndani wana neno, ndani wana imani. Ule moto ulikuwa ni mkali, wale mashujaa wa Nebukadneza wakaliwa, lakini wale akina Shadraka, Meshaki wakati wanatumbukia, waliowabeba wanakufa. Na jioni ya leo waliokutumbukiza kwenye mateso watakufa wakati unapita kwenye mateso. Kama kuna mtu amekuchimbia shimo wakati anatumbukia, wewe utakuwa unapita kwenye shimo unasonga mbele kwenda mbele. Sikiliza, Biblia inasema kila jaribu unalopitia kuna mlango ndani ya lilo jaribu. Bahati mbaya unatafuta, huwezi kung'aa kama dhahabu bila kuingia kwenye tanuru. Kwa mahali hapa hawa wakatupwa tap. Hatuoni wanasali wanasema Mungu na ikabidhi roho yangu. Hiyo sala wakusali hawakabidhi roho wale. Walimwambia Mungu tunayemwabudu aweza kutuokoa na moto wako. Mfalme anasema Mungu gani huyu atawaokoa na mikono yangu? Ulikuwa mzozo. Unaweza ukatishwa we mwenye imani, na we tisha, mwambie unanitisha kwa jina la mizimu, na mimi nakutisha kwa jina la Yesu. Tutaona. Usiogope ligi. Mtu mmoja alinitisha akaniambia, wewe ukiendelea kuhubiri mafuta mafuta na maji maji tutakuchinja kama kuku. Nikamwambia mimi kuku? Nikamwambia sitatumia mafuta, sitatumia maji, na wala sitayakubali. Mimi ninalo jina lipitalo majina yote, ninalo jina lipitalo majina yote. Sitageuka nyuma kuanza kutetea maji wala mafuta. Tangu watishe tunaendelea. Wao acha wauze, kuna siku wataelewa. Mwambie jirani yako tunalindwa na nguvu za Mungu zisizo kawaida. Usiogope vikaragosi. Haleluya. Nebukadneza kweli alikuwa na madaraka, kweli ni mfalme, lakini kwa habari ya imani hajawahi kuwa mfalme wetu. Tunaye mfalme anaitwa Yesu Kristo. Huyo peke yake hatuwezi kumwacha tukaanza compromise na wafalme wa dunia hii. Yesu ni Mungu, hana mpinzani. Kwa hiyo hata mtu angekuwa na madaraka, angekuwa si na nini, hayo ni ya kwake. Na madaraka yangu sio ya dunia hii. Madaraka niliyonayo yanatoka mbinguni. Sitatishwa na mchawi, sitatishwa na mganga, sitatishwa na mwanadamu nikaogopa. Na yaweza mambo yote, hata vita naviweza katika yeye Bwana wa vita aliye amiri jeshi mkuu. Wakawatupa watu wa Mungu kwenye moto. Lakini wewe leo ukitishwa tu wakatupa mchanga juu ya bati usiku, Asubuhi unaamka kwenda kununua maji. Imani yako iko wapi? Biblia inasema tutakapoenda mbinguni tumezungukwa na wingu la mashahidi. Kuna watu wameifia imani hii, Ukristo huu, wamechinjwa, hawakukana imani. Nitakapokufundisha habari za wale makaisari wa Rumi, kuna makaisari walikuwa wakatili 10. Miaka 213 watu wanauawa ambao wanafuata njia hii ya wokovu. Miaka 213 wanauawa. Lakini walikubali kusulubiwa. Walikubali kuziakiwa. Wanafurahi kwenda mbinguni kwa sababu Bwana wetu alidhihakiwa, alidharauliwa, aliteswa sana, mwisho alishinda. Kama unataka kwenda mbinguni, usiogope majaribu. Haleluya. Mahali hapa tunaona vijana wale wanatumbukia katika moto. Kila mtu anaanguka anavyojua. Biblia inasema walinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanidaka. Na jioni ya leo Bwana anakwenda kukudaka. Wewe uliyesukumwa kwenye magonjwa hautakufa kwa magonjwa. Wewe uliyesukumwa kwenye madeni hautakufa kwa madeni. Wewe uliyesukumwa kwenye matatizo, leo nataka nikwambie Bwana anakwenda kukudaka. Anayeamini kudakwa aseme amina kwa jina la Yesu. Narudia, anayeamini Mungu atamdaka aseme amina kwa jina la Yesu. Shadraka, Meshaki na Abednego wakashangaa, kamba za miguu zinateketea kwa moto, kamba za miguu zinaungua kwa moto, kamba za mikono zinaungua kwa moto, kanzu zao hazikushika moto. Wakaanza kuona huu ni muujiza. Wanaambia na roho, huu muujiza. Bwana ameshashuka. Wanapongezana. Nebukadneza amekaa kwenye kiti chake, anazungukwa na wapambe nuksi. Amekaa anaangalia kwenye moto namna hii, aone watakavyokuwa wanaungua. Biblia inasema Nebukadneza akastaajabu. Na jioni ya leo wachawi wanakwenda kustaajabu. Kila aliyekuroga anakwenda kustaajabu. Kila aliyekuroga anasema anakwenda kustaajabu, kwa sababu Bwana anakwenda kutendea jambo jioni ya leo. Hata watakaoona macho yao yatawasha. Kuna watu wamekaa pembeni mwako wanasubiri kuona unavyodhalilika, watadhalilika wao. Kila anayekutakia baya, baya liwe juu yake mara saba. Biblia inasema akakaa anasubiri kuona mishkaki, anaona watu sasa wanatembea. Biblia inasema akastaajabu sana, akapiga kelele, je, hatukutupa watu watatu? Watu wakasema ndiyo mfalme, mimi naona wanne. Ndugu yangu, mwaka huu hata wachawi wanakwenda kuona maono juu yako. Naona wanne, lakini mmoja kama mwana wa miungu miungu hivi, sio wa kawaida yule. Hello. Jioni ya leo Yesu wako anakwenda kuonekana. Nasema Yesu wako anakwenda kuonekana. Wale wanaofikiria uko peke yako leo, kama ulikuwa unakabwa, wakija kukaba watamkuta mkabaji namba moja aitwaye Yesu. Hawataingia kwako. Zaburi 91:10-12. Mabaya hayatakupata. Huko nasema mabaya hayatakupata. Narudia tena, mabaya hayatakupata. Narudia tena, mabaya hayatakupata. Mungu atakuagizia malaika, mikononi mwao watakuchukua, nyumbani kwako wataweka kituo. Kila unapokwenda si peke yako, una malaika. Kwa hapo tunaiona imani inamleta Mungu kwenye maisha ya mtu. Imani inamshusha Mungu.
Inamleta mtu kwenye maisha, inamshusha. Kama wale wasingeendelea kukomaa kwa imani, maana yake wasingeliweza kushinda. Wakatoka ndani ya tanuru la moto. Mfalme mwenyewe anawaogopa. Mfalme mwenyewe ana hofu. Kama mtu umejaribu kumuua, kifo kimeshindikana, si utamuogopa bwana? Na kuanzia leo wachawi wanakwenda kuogopa. Kuna wengine watahama mitaa kwa sababu yako. Kuna wengine watahama nyumba kwa sababu yako. Mungu anakwenda kupigana, anakwenda kuteta nao wanaokuteta. Zaburi ya 35. Mlango wa 3. Maombi. Maombi ni mlango ambao mtu wa Mungu ukiufungua hakuna atakayeufunga. Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza hadi 28 unamuona Dario alikusudia kumpandisha cheo Danieli. Watu wabaya wakainuka. Watu wabaya wanainuka. Wanasema huyu ni mgeni, hawezi kupanda. Huyu ni mgeni, hawezi kupanda. Wanapinga Danieli asipande. Wakaenda kwa waganga wakamshindwa. Wakaenda kazini kuweka mitego wakashindwa. Wakaitana wakasema huyu hatuwezi kumpata mpaka tumfarakanishe na Mungu wake. Tufanyeje? Tuzuie maombi. Asiombe siku 30, siku ambazo atakuwa haombi tutampata. Huyu akiwa anaomba mara kwa mara Mungu anamlinda. Wakapiga marufuku Danieli asiombe. Siku ngapi? 30. Wachawi na waganga wanafahamu wewe ukiomba hupatikaniki. Ili wakupate wanakunyang'anya roho ya maombi, wanakunyang'anya mikesha. Unakuwepo Mkristo bonge la mlaji na mlalaji. Ndiko tunakorogewa. Wenzako wanapiga magoti wanaomba, wewe unagonga miayo. Kwa ili wakupate wanakunyang'anya mawasiliano yako na Mungu. Danieli walipotaka kumnyang'anya aligoma. Na wewe goma jioni ya leo, usiache maombi. Sio kama unaelewa. Akasema kwa habari ya kuomba nitaomba asubuhi, mchana na usiku nitaomba. Akapiga magoti mara tatu kwa kutwa. Akaanza kumuomba Mungu kama ilivyokuwa desturi yake. Desturi yako ni nini? Maisha yako wewe yanatawaliwa na nini? Maisha ya Mkristo lazima yazungukwe na maombi. Biashara ya Mkristo lazima iendeshwe kwa maombi. Ndoa ya Mkristo lazima iendeshwe na maombi. Huduma yako lazima iendeshwe na maombi. Familia yako lazima iendeshwe na maombi, sio kwa mbinu mbinu zako. Kwa nenda kajikague. Je, mlango wa maombi kwako uko wazi au umefungwa? Naongea na kanisa, mlango wa tatu ni maombi. Unayo? Au wewe niombee mtakatifu fulani utuombee, wewe utaomba lini? Yeremia 33:3, niite nami nitakuitikia. Umeita lini? Zaburi 2:8, uniombe nami nitakupa. Umeomba lini? Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Mmeomba lini? Luka 18 mstari wa kwanza, imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Wewe umeendelea na maombi nini? Continuous prayer iko wapi? Kutoka 17 mstari wa 8 hadi wa 16, mstari wa 11, Musa alipoinua mikono akaomba, Israeli walishinda. Wewe utapataje ushindi kwenye pilau? Nena Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 12, Yesu anakesha kwenye maombi. Wewe unakeshaga wapi?
Tutapataje kupona wana wa Mungu tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Yesu ameanza huduma kwa maombi ya siku 40. Wameanza ndoa hata kwa maombi ya siku moja una. Nabandika poda la kutosha na maombi bandika ya kutosha, utaolewa, ndoa yako itakuwa salama. Lazima kanisa lirudi kwenye msingi. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza, kabla ya mambo yote nataka dua na sala vifanyike. Unaanza na kuolewa, unaanza na kuoa, unaanza na biashara, unaanza na watakuoa. Bwana anasema mwanangu, nimekufungulia mlango mkubwa, nimekufungulia mlango, hapana atakayefunga. Lakini wengine milango umefunga wenyewe. Kwa kanisa hapa linafundishwa, kuna mlango ukiushika hata nani angefunga atalala chali huko nje, hawezi. Kwa hapa tunamuona Danieli anakamatwa, anakwenda kutupwa kwenye tundu la simba wenye njaa, simba wala watu. Jitu la Mungu limejaa maombi, simba amejaa njaa na tamaa ya nyama. Danieli anaomba, Baba, nafunga makano ya simba hawa, nafunga makano ya simba hawa, nafunga makano ya wachawi, nafunga makano ya waganga, nafunga makano ya ukimwi, nafunga makano ya kansa, nafunga makano, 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 makano. Kila mdomo unaoachama kula nyama yangu na ufunga. Unaombaga nini? Kuna watu unafanya biashara wanakula faida, wafunge midomo yao. Zaburi Ayubu 20:15, amemeza mali ataitapika. Kuna makanwa, maana yake midomo iko wazi, nataka ile. Unabeba mimba, watoto wanakufa, mijitu kuzimu inakula nyama. Funga midomo ya wachawi wasile mayai yako, wasile watoto wako. Makanwa yako, makanwa ya umaskini yako, makanwa ya magonjwa yako, makanwa mbalimbali yameachama. Makanwa maana yake midomo, akafunga midomo. Simba ana njaa, nyama anaiona, sio kama bubu. Hakuna kuachama, taya zote zimetaitiwa. Sio kafikiria kwamba simba walipigwa upofu eti walilala. Nyama wanaiona, wanakwenda kunusa. Anaweka pua, mdomo haufunguki. Nasema mdomo haufunguki. Na jioni ya leo waliotaka kula nyama yako, midomo yao haitafunguka juu ya mimba zako, haitafunguka juu ya biashara yako, haitafunguka juu ya watoto wako. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Funga midomo yao wanaokusema sema, funga midomo yao wanaonuiza, funga midomo yao wanaokurogaroga njia panda, funga midomo yao. Tatizo msomi Biblia. Paulo alipojifanya anajua kuua, Mungu alimkata mtama njiani. Kasome Matendo ya Mitume 9. Na rafa akamtandika upofu siku tatu. Paulo haoni anakokwenda, haoni anakotoka, kaganda hivi, kawa babu kipofu, na libarua lake la kwenda kuua watu. Kama kuna wachawi wanaingia ndani ya nyumba yako, weka kwenye geti lako, mwambie Bwana, hapa havuki mchawi, akija hapa hawe kipofu. Wakijaribu utakuta wanazunguka nje. Nyumba hii siku hizi ina mazindiko. No, tuna Mungu anayeweza kupiga watu upofu. Kasome vizuri Biblia. Mfalme mmoja akiwa na nabii, mfalme ni Elisha, nabii Elisha. Ana kijana wake mapepa anaitwa Gehazi. Anatoka nje anakwenda na anakuta mfalme wa Ashuru ametuma majeshi kuja kumkamata nabii Elisha. Kisa huwa anamwambia habari za mambo ya vita mfalme wa nchi kabla hawajafika. Akasema dawa ya kumkomoa huyo mfalme, twende tukakamate nabii wake. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati watashindwa kwako, watasema ngoja tushughulike na mchungaji. Wanakuja kushambulia mimi.
Wakafikiria mimi ni wa kawaida. Wanaenda kwa Elisha, anafikiria tu kwamba mtu wa Mungu anakamatwa tu kama mbweha. Biblia inasema wanafika kwa Elisha, jeshi limejipanga. Gehazi anatoka nje, anarudi ndani, anarudisha na mlango, anaweka na mawe. Baba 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 baba, twafa. Nini mwanangu? Akasema huko majeshi yako mlangoni. Akasema usiogope, walio kwa upande wetu ni wengi kuliko hao. Mzee unasemaje? Wako wapi? Anaangalia huko aone mtu. Mungu akasema, Mungu naomba mfungue macho kidogo aone. Yule Gehazi anafunguliwa macho, akashangaa nyuma ya wale askari waliokuja kuna majeshi ya ajabu yenye panga za moto yanawaka moto. Nabii Elisha anatoka nje, akawapiga upofu wote, wakawa vipofu kuanzia kamanda mkuu mpaka wa mwisho mgambo. Alafu akatoa amri, hey, upande, wanaitika. Geuka nyuma, wanageuka. Nifate, wanamfuata. Akawapeleka kwenye uwanja wa mpira kama uwanja wa taifa pale, akawaketisha, keti chini, wakaketi. Alafu akatuma Gehazi, nenda kamwambie mfalme, leo tumekamata askari hao adui kama kuku kwenye mdondo. Haleluya. Bwana asifiwe. Wamekamatwa, wako pale. Mfalme anakuja sasa na mbwembwe na askari na mapanga, anataka kuwaua. Akamwambia umewakamata wewe? Halo. Hawa ni mateka waliotekwa na Bwana, uwezo ukawaua. Mfalme akasema basi naomba niambulie kidogo. Akawakata masuruali kwenye makalio, kila mtu arudi nyumbani kwake akiwa makalio yako nje. Soma Biblia. Haleluya. Wakarudi nyumbani. Biblia inasema tangu siku ile mfalme Senakeribu hakurudi mpaka Elisha alipokufa. Na jioni ya leo adui yako aliyekuwa anakufuatafuata anakwenda kuaibika paka paka paka, hata rejea kwenye nyumba yako, hata rejea kwa watoto wako, hata rejea kwenye biashara yako, kwa sababu Mungu anakwenda kutetea wewe, mtu wa imani. Makofi ya shangwe. Unaweza ukaona funguo, unaweza ukauona mlango ambao ukiutumia utafika mbali. Na karibia mwisho, mlango wa 4, Roho Mtakatifu. Lazima huu mlango uwe nao. Matendo ya Mitume 1:8, mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu. Yesu anawaambia wanafunzi wake, msiondoke Yerusalemu mpaka mjazwe nguvu. Usiondoke mama, usiondoke dada, usiondoke kwenye ibada bila kuwa na nguvu. Lakini leo kuna mtu anaokoka asubuhi, hata hajajazwa Roho Mtakatifu, anaanza kujifanya na yeye anakemea pepo. Utaumia. Usiondoke ulipo. Ndio maana tunaingiza watu madarasani. Lazima ujifunze haya masomo. La sivyo unaweza ukaenda una mlango, kumbe uko peke yako. Kanisa la Bwana lilikaa siku 50. Mahali pa juu watu 120. Wanasoma neno, wanatafakari mpaka siku ya 50, siku ya Pentekoste, wakajazwa Roho Mtakatifu. Ndipo Petro anafumbua kinywa, anaanza kuhubiri. Watu siku ile 5,000 wakaokoka. Kwa sababu hakuhubiri Petro. Ananyanyua kinywa chake anaanza kuhubiri. Watu wanaamini, watu wanaamini, watu wanaamini. Sababu ni Roho Mtakatifu. Baadaye wakamkamata Petro na Yohana. Wakaangalia kwa habari ya elimu sio wasomi, lakini kwa habari ya Mungu ni wasomi wa kutisha. Wakagundua hawa hawako peke yao, wako pamoja na Bwana Yesu aliyekufa na akafufuka. Kwa Mkristo, tembea na mlango. Omba Bwana. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:11 anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Kweli wewe ni Mkristo, kweli wewe umeokoka, una nguvu za Mungu.
Kweli wewe unahubiri, kweli wewe unaimba, kweli wewe unafanya biashara, kweli wewe unasali, una nguvu za Mungu? Zaburi 27:8, hawa wanataja magari, hawa farasi, sisi jina la Bwana. Jina la Bwana linatajwa likiwa na nguvu. Usitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Unapokwenda popote, nena na nguvu ya Mungu. Ndio maana anasema mtake Bwana, mtake Yesu na nguvu zake. Usikae kanisani kama mpitaji. Omba Mungu akupe nguvu. Nasema omba Mungu akupe nguvu. Mtake Bwana na nguvu zake. Usiende peke yako bila nguvu. Ndio maana unaona watu wa Mungu hawakuwa wajeuri. Vita inatokea, wanapiga magoti. Mungu tunaomba tusaidie. Lakini leo mtu unaweza ukawa jasiri, unakemea pepo kwa jina la Yesu, toka, toka, toka. Huna chochote hata cha huko, huna nguvu. Nyosha kama mkono tu. Mwisho unasikia kama mkono na kenyewe kana vibrate. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Yesu halifanyi kazi kwa mtu ambaye haombi kuwa na ushirika na Kristo. Kuna watu wamewahi kulitumia jina la Yesu likabounce, wana wasekawa. Wanalitumia jina la Yesu pasipo uhalali. Pepa anawauliza, Yesu namjua, Paulo namjua, Katunzi namjua, wewe ni nani? Eh? Lazima Mkristo uwe na identification, kitambulisho kinachokutambulisha. Kwa habari ya umbo, una umbo la kutisha. Lakini kwa habari ya roho, wewe ni rungu la Bwana, wewe ni rungu la Bwana, wewe ni silaha ya vita, wewe ni jembe la Mungu. Popote utapita, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Lakini mtu anakufanya mnyonge, unakaa, piga magoti, omba nguvu za Mungu. Wengine wananena kwa lugha kwa kuekti, kumbe ana ekti. Hapana, usiekti. Takeni sana kuwa na nguvu za rohoni. Takeni sana unapoomba nguvu ya Mungu ishuke. Mlango wa 4. Mlango wa 5, sadaka. Nimekufungulia mlango. Kama unataka mlango wa baraka, kama unataka mlango wa baraka, lazima umtolee Bwana Mungu wako sadaka. Mithali sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 10 anasema, muheshimu Bwana Mungu wako kwa mali zako, kwa malimbuko yako, kwa zaka zako, kwa sadaka zako, ndipo gara zako, ndipo biashara yako itakapojazwa. Kwa maana yake wewe Mkristo, kama hutoi zaka umefunga mlango. Kama hutoi malimbuko umefunga mlango. Kama hutoi sadaka mbalimbali, sadaka za injili, sadaka za kutegemeza, sadaka za ujenzi, sadaka za kujenga makanisa yetu, wewe umefunga mlango mwenyewe. Kwa mimi nilipotaka Bwana anifungulie mlango hapa, nahitaji kujenga kanisa kubwa, lakini uwezo nilionao ni mdogo, nifanyeje? Maono makubwa ninayo, natembea nayo miaka 10 na mega church. Kila ninapojaribu na kwama, kila ninapojaribu na kwama, kila ninapojaribu na kwama, nikagundua kuna mlango sijaufungua mimi kama mtumishi, nitoe sadaka. Bwana ananiambia toa sadaka, utakwama wewe. Ndipo nikaelekezwa na Bwana katika roho, nipeleke sadaka, nitoe sadaka kwa mtu wa Mungu pale Mbeya, gari ya milioni 60 nikakabidhi. Si kwa sababu nilikuwa na magari, Lakini nataka kuvuka. Mlango umefunguliwa kweli, naliona kanisa kubwa mbele, lakini nikijaribu mkono wa kawaida mchana sioni njia. Nilipoweka lile gari madhabahuni, nikatoa, nikaombewa, kila kitu kikafunguka. Baada ya wiki moja kupita, nimetoa gari Jumapili hii, Jumapili iliyofuata, Jumatatu asubuhi nikaitiwa uwanja wa kanisa. Kwa leo tuko hapa, tumejenga hii complex kubwa, tumepata hili eneo kubwa, ni kwa sababu kuna sadaka ilitangulia kufungua mlango. Ninaitwa, naambiwa kuna uwanja. Uwanja wa kwanza niliokuukuta kijiji hii, niliambiwa bilioni 1 na milioni 100. Uwanja wa pili bilioni 1. Uwanja wa tatu milioni 800. Zote mimi nazipata wapi? Bei imechangamka namna hii. Lakini ashukuriwe Mungu, baada ya kuweka sadaka madhabahuni, nimekuja kupata uwanja huu milioni 180. Kiwanja kile kile cha bilioni, kiwanja kile kile cha milioni 800, Mungu anakishusha. Anakupa hazina iliyofichwa gizani, anakuambia mwanangu, kwa sababu umenigusa nami nakufungulia mlango. Mlango. Leo nataka uwe na kampuni, uwe na biashara kubwa, weka sadaka. Acha maneno. Bila kuweka sadaka uendi. Mambo Nyakati wa kwanza 16, 28, 29 anasema mpeni Bwana Mungu utukufu kwa jina lake. Leteni sadaka mje mbele zake. Unakuja mikono mitupu. Unataka uwe milionea unatoa shilingi 100. Unataka uwe bilionea unatoa shilingi 100. Huwezi. Ndio maana watu wengi wa Mungu wanafilisika. Mali zao na mbingu hakuna uhusiano. Na Yesu anasema sadaka zako zilipo ndipo na baraka yako ilipo, ndipo na moyo wako upo. Tuna Wakristo hatoi zaka, hatoi sadaka, msera nondo wa kawaida. Kwa hiyo mimi nafundisha Biblia, fuata Biblia. Kanisani kwako wanajenga kanisa, wewe ndio unahama, unahamia kwa Katunzi wasikojenga. Ukija hapo kuta wanajenga unahama, tukimaliza kujenga unarudi. Karibu. Bwana asipoujenga mji, Bwana asipoulinda mji, wale waulindao wafanya kazi bure. Tumeweka hili jengo letu, tumemaliza, tunataka tuendelee huku na huko, tunakwama kidogo, tunasema mkwamo unatoka wapi? Nikaa Mungu akaniambia rudi Mbeya hapo hapo, peleka mifuko 500 ya simenti. Si unataka nao ujenge ukuta, si unataka uweke floor, anza Mbeya huko kwa mzee. Nikaenda kwa askofu wangu mzee Mwesabila, nikaweka sadaka mifuko 400, bado nadaiwa 100. Kwa ukiona milango hapa inafunguka ya ujenzi ni kwa sababu kuna sadaka inawekwa chini kwanza. Unataka kujenga nyumba, anza kujenga kwa Mungu. Unataka kununua gari, anza na Mungu. Anza na Mungu. Sikufundishi sumu, nakufundisha principles. Lakini mkono wako ukiufanya kuwa mkono ambao mtumiki. Zaburi 20:3-4. Bwana sikumbuke sadaka zako. Nasema Bwana sikumbuke sadaka zako. Kama zipo Bwana kumbuke sadaka zako. Bwana zitakabali dhabihu zako. Bwana akujalie haja ya moyo wako. Mlango wa sita ambao unatakiwa uwe nao, au mlango ambao ukiufunguliwa ndani mwako hautafungwa, omba Mungu akupe karama na kipawa. Kama unaweza ukaanga, kama unaweza kupika, kama unaweza kusuka, na Mungu ana vipawa vya rohoni, ana professionals, anawapa watu vipawa, karama. Omba karama. Biblia inasema takeni sana karama za rohoni. Wakorintho wa kwanza sura ya 12, takeni sana karama za rohoni. Lakini unakaa kanisani miaka 7, miaka 5, huna karama, huna kipawa chochote. We mtu wa namna gani? Kiwete. Chuma unoa chuma. Wewe tunakunoa kwenye kitu gani? Karama yako iko wapi?
Huduma yako iko wapi? Injili ya Luka sura ya 9 mstari wa kwanza, akawaita wale tenashara, wale wanafunzi, akawapa uwezo. Uwezo wa kimungu uko wapi kwako? Akawaita, hakuwaacha watupu. Petro alikuwa anavua samaki, akamuondoa kwenye kuvua samaki, akampa kipawa. Mathayo mtoza ushuru, mla rushwa, akamuondoa huko, akampa kazi ya kufanya. Kwa Mungu anapokuokoa ana kazi na wewe. Kazi gani Bwana? Nitume mimi, nitume mimi, nitume Bwana. Usikae ndani ya kanisa kama mpitaji tu. Kule mbinguni kila mtu atalipwa, atavishwa taji. Ulikuwa nani? Wewe ni mfanya biashara, unatumiaje biashara yako kujenga ufalme wa Mungu? Wewe ni mwalimu, unatumiaje ualimu wako kujenga ufalme wa Mungu? Wewe ni askari, unatumiaje uaskari wako kujenga ufalme wa Mungu? Wewe ni jaji, wewe ni hakimu, unatumiaje uhakimu wako kujenga ufalme wa Mungu? Tasoma Injili ya Luka sura 15. Wakamwendea maaskari, wakamwendea watoza ushuru, tufanye nini? Wanamwendea wanamuuliza Bwana Yesu, tufanye nini ili na sisi tupate uzima, tupate ufalme wa mbinguni? Injili ya Luka sura 15. Watu wenye professional, watu wenye ujuzi wanamwendea Yesu, wanamuuliza tufanye nini? Talifundisha hilo somo. Lazima tuwe na maombi ya kisekta. Mwalimu anajua changamoto za walimu, daktari anajua changamoto za madaktari, askari anajua changamoto za maaskari. Kila mtu kwa professional yake anaweza kujenga ufalme wa Mungu kama anajielewa. Kabla ya kuwa majeshi, kabla ya uaskari, kabla ya ujaji, kabla ya ubunge, kabla ya chochote, Mungu kwanza. Si Mungu nye Mungu wako. Bwana anasema ukinionea haya mbele za watu, nami nitakuonea haya mbele za Baba na mbele za malaika. Mathayo sura ya 10. Unamwonea Yesu haya wewe? Atakaye nikana mbele za watu, nami nitamkana mbele za malaika na mbele ya Baba yangu. Wewe huwezi kusema umeokoka. Si umeokoka? Si umesema umeokoka? Baa unatafuta nini? Guest unatafuta nini? Tangaza ili ukionekana baa watu wakushangae. Lakini leo kwa sababu watu mko double standard. Baa unakwenda, magest unakwenda, ukisema umeokoka watu watakushangaa kwenye mlango, wanakupa kitabu unasaini. Ulienda kufanya nini guest kusaini? Wewe mgeni, nyumba za wageni unatafuta nini wakati uko da? Haleluya. Mteteni Yesu mlio askari. Imba wimbo huo. Teteni Yesu enyi
Mteteni Yesu wenye ushujaa, nguvu zenu za mwili hazitatufa.
ja nguvu.
O silaha, silaha ya evaeni, vaeni daima, okesheni, kesheni mkiomba, dini nyuma.
Sijaupata wimbo bado, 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 bado. Imba hiyo chorus, mteteni yeye.
Mteteni Yesu wenye ushujaa, nguvu zenu za mwili hazitatufa.
Imba chorus, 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 chorus.
O silaha, silaha Ya Vaeni, vaeni daima, okesheni, kesheni mkiomba, sirudini nyuma.
Sira Ya Injili. Vaeni daima, keshe.
O silaha, silaha ya Injili, vaeni daima, kesheni mkiomba, sirudini nyuma.
Inua mikono yako, silaha ya Injili. Inua mikono yako juu.
Teteni, mteteni,
Teni Yesu, vita ni vikali,
hivyo vita, vita nao wengi, wengi wa mzala, o awa mkubali, sema ila
ingi wala ila ata mili
atami, tusitie shaka kuwa naye vitani, otwashinda haki.
susiti da
Imba ila atamili,
ira atami li susiti
tusitie shaka ekuwa
shaka kuwa naye vita
naye vita, etwashinda, twashinda haki.
twashi. Baba
Imba ila atamili, Bwana tusitie shaka, sema kuwa naye vita, twashinda, twashinda
ila ata mili siti shaka kuwa naye vita twashinda haki.
hakika.
Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, jioni ya leo mimi ninashinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu wewe ni Bwana wa vita. Jioni ya leo nimesikia habari ya milango, nami nafungua mlango wangu, mlango wa baraka, mlango wa uponyaji, mlango wa wokovu. Leo nafungua, wala hapana atakayefunga. Bwana Yesu, wewe ni mwamba wa miamba, uliyesema nikuite utaitika. Nami jioni ya leo ninaangusha malango ya wachawi, toka anguka. Malango ya uganga, toka anguka. Malango ya majini, toka anguka. Malango ya mizimu, leo nayabatilisha kila kona walikonifunga. Leo mlango wangu wa biashara, wa wokovu, wa elimu, wa ndoa, funguka sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mlango wangu, mlango wangu waliofunga watu wabaya, Wachawi na waganga, leo naufungua, leo naufungua, leo naufungua, leo naufungua, leo nafungua malango ya familia, malango ya elimu, malango ya maisha yangu, leo nayafungua kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, malango yanaanza kufunguka. Kila aliyefungiwa malango, popote ulipo unaponisikia, hii ni saa ya kuinuliwa kwako. Hii ni saa ya kufunguliwa kwako. Hii ni saa ya kuponywa kwako. Yeye aliyekamata tumbo lako, yeye aliyekamata mlango wa familia yenu, walikufungia mlango wachawi, mlango wa baraka, mlango wa ndoa yako, leo piga kelele na iamuru milango ya kuzimu iachie, milango ya kipepo, milango ya kijini inayoshindana na kanisa. Piga kelele, piga kelele, operation, piga kelele, operation, piga kelele, operation, piga kelele, operation, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Inua mikono yako, tazame Yesu aliangua msalabani. Walifunga mlango wako, wafunga mlango wako, operation katika jina la Yesu. Kila mlango wako walioufunga leo naufungua. Shoto kulia kwa moto, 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 shoto kulia kwa moto. Kila mlango wao, kila mlango wao, kila mlango wao, kila mlango wako, kila mlango wako, kila mlango wako walioufunga, walioufunga leo naufungua. Piga kelele, milango ya wachawi, milango ya wachawi, milango ya wachawi, milango ya wachawi, milango ya waganga. Inua mikono yako, inua mikono yako. Pale ulipokamatwa, walikamata ndoa yako, walikamata watoto wako, walikamata uzao wako, leo napiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mlango wako, kila mlango wako leo wanauachia, leo wanauachia. Walifungwa pale Tanga, walifungwa pale Iringa, walifungwa pale Mbeya, walifungwa kwenye mlango wa ukoo, wa ukoo. Kanisa, inua mikono. Lango la ufaulu, lango la ufaulu linaachiliwa leo. Riakataka riaka sairabo, hilo lango lako la masomo, la masomo, la masomo, la masomo. Waliweka feria, waliweka feria. We pepo la feria, we pepo la feria, we pepo la feria, we pepo la feria, we pepo la feria. Narusha moto, napiga moto, napiga moto, napiga moto. Wewe ni mwanafunzi, wewe ni mwanafunzi, wewe ni mwanafunzi. Giza leo naondoa giza. Wewe giza ondoka, we mzimu ondoka, we jini ondoka, we jini ondoka, we kibwengo ondoka, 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 ondoka. Huyu mama naita kila mzimu, naita kila pepo, toka, chomoka. Yuko mtu umefungiwa kwenye mlango wa ukoo, kwenye mlango wa tumbo la mama yako. Walisema hawa hawatainuka. Naliona tumbo la mama yako, tumbo la mama yako liachie sasa, wakuachie sasa. Pale Moshi, pale Tanga, pale Mbeya, pale Kilimanjaro ulikokamatwa, hiyo maisha, huo mlango, mlango wako, mlango wako, mlango wako unafunguka, huo mlango unafunguka, huo mlango unafunguka, huo mlango wa usingizi kwenye ibada, toka, achilia. Wamekulaza usingizi, napiga, napiga, napiga. Kila mmoja sasa anza kupiga, piga lango la majoka, lango la majoka, piga majoka yao, piga majoka yao, piga majoka yao kwa jina la Yesu. Piga hayo majoka, piga hiyo mizimu, omba kwa imani. Liko lango, liko lango, liko lango la ukoo wako, liko lango la ukoo wako, liko lango la ukoo wako, liko lango la familia yako. Anza kulipiga, hilo ni lango, hilo ni lango. Omba likuachie kwa jina la Yesu. Piga, piga kwa moto la kifo, lango la mauti, lango la kifo, lango la mauti, lango la kifo, lango la kifo linaondoka. Hilo lango, hilo lango, hilo lango, piga hilo lango. Walifanya huyu ataoza, utaoza, biashara yako haitaoza. Lango la kaburini, lango la uchawi, lango la uchawi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sikia, sikia habari.
Haya Ya sasa kumekucha ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana. Shule za sekondari St. Matthews zinakutangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza hadi cha sita. Shule zinatoa elimu kwa mchepuo wa sayansi, sanaa na lugha. Pia wanafundisha elimu ya kompyuta, lugha ya Kichina na Kifaransa. Pia wanatoa elimu ya maisha na uchumi. Shule ina mazingira mazuri kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea. Kwa elimu, malezi, usalama bora kwa mwanafunzi wako, mlete katika shule za St. Matthews Secondary School. Shule ipo Mbagala Kongowe, barabara ya Kilwa. Ada yetu ni nafuu sana, wahi sasa upate punguzo maalum. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754 698 845 na 0677 05 82 91. St. Matthews Secondary School ni shule za tofauti.